Na mwanamuziki mwingine alipata nafasi kuzungumza na E-News ya EastAfricaTV ni Sholo Mwamba. Anasema kwamba Rais Magufuli alimwachia zawadi ya gari, kitu kikubwa sana. Naamini kabisa hiyo ni zawadi kubwa ambayo amesha kuipata tangu aanze kupewa zawadi. Naamini hiyo. Anasema kwamba alipatiwa kitambulisho cha kuingia kwenye sherehe yoyote ya rais, lakini pia kingine ambacho anakikumbuka ni pesa ambazo alilipwa kwenye campaign, alinunua gari, kitu ambacho anaamini kabisa ni zawadi kubwa. Anasema kwamba hata akitunga wimbo kumwimbia Magufuli anaamini hautofaa kwa sababu si zawadi ambayo anaamini inaweza ikamfaa. Amezungumza na E-News ya EastAfricaTV, Sholo Mwamba.
Nilipigiwa simu kwa sababu tulikuwa tu nyumbani na marafiki zangu tu tumekaa, umeona. Kwa maana hiyo nikapigiwa simu, bwana weka TBC, weka TBC. Kwa maana hiyo kweli nilivyoweka TBC naona kabisa bwana mama yetu Mama Samia anazungumza na wananchi wake. Kweli ndo nikaweza kupata taarifa habari kwa ile ambayo imeweza kusema kwamba rais wetu amefariki. Umeona, kwa maana hiyo kwangu mimi sikuweza kwanza pale pale kupata nani, kwa sababu tulikuwa tunaogopa kwa sababu serikali ilishatangaza masuala haya, umeona. Lakini kila ukiangalia huyu sasa ni ndo mama yetu ndo amesema hivi, lakini inakuwaje? Simu kwa sasa zikaanza kuingia, Sholo Mwamba, babako, kwa sababu mimi ninavyotembea watu wananiita mtoto wa Magufuli, umeona.
Okay.
Na
Kwa hiyo kwako ilikuwa ni ngumu kuamini zile taarifa,
yani kwangu ilikuwa ni ngumu kuamini kwa sababu naona kabisa,
pamoja na kwamba ametangaza Samia.
yani ilikuwa ni ngumu kuamini kwa sababu hata mwanzo akati rais tupo katika kampeni anacheza mziki wangu, ilikuwa nao ni ngumu kuamini kwamba ni yeye kweli.
Okay.
Hivi ni mimi kweli naweza kufanya hivi na rais akaniunga mkono. Kwa maana hiyo kwangu imekuwa ni pengo kubwa sana, umeona, kwenye mziki wangu. Sasa inabidi hata mziki wangu jinsi unavyotakiwa sasa hivi ufanyike kimahesabu mengi sana, tofautisha na mwanzo ambavyo nilikuwa nafanya kimtaani kinini, umeona. Lazima nifanye jambo ambalo litampendeza hata yeye mwenyewe huko atakapokuwepo. Kwa hiyo na mtihani mkubwa sana kwangu, na ameniachia kumbukumbu ambayo kusema ukweli yani kwangu da si nisemaje, lakini haina budi kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio amempenda zaidi. Sisi kama tunavyosema tunampenda, tunampenda, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo amempenda zaidi. Kwa maana kilichokuwepo tu ni kumwombea dua huko anapokwenda, basi apate makazi mema, apumzike salama. Umeona, na sisi wa Tanzania tudumishe amani ambayo alikuwa anazidi kuidumisha yeye na marais wengine waliopita. Kwa maana hiyo tu tupendane, tuzidi kushirikiana.
Kofia yake kwa wakati huu ambapo tunaongea na wewe umeiweka wapi, lakini pia plani yako ni nini?
Sio kofia tu kusema kweli, kwenye gari yangu hapa na kitambulisho hichi hapa hichi. Napenda sana kutembea nacho hichi kitambulisho, simekiona hichi. Hichi kitambulisho kinasema sherehe za uapisho wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 5 Novemba 2020 Dodoma. Lakini simona inaonyesha artist na namba inaonyesha kabisa. Kwa maana hiyo huwezi kuingia katika shughuli hii kama una kitambulisho hichi. Kwa maana hiyo kuna watu wapo wanafanya kazi ya serikali lakini hawajawahi kuingia kwenye sherehe hii hapa. Lakini mimi ni nani? Naimba mziki wa singeli, mziki mpya kabisa, lakini niliweza kuingia katika uapisho huu wa rais. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi sana vya kumzungumzia rais, umeona au sio? Ukiangalia kama hii, mimi tangia naanza kuimba mziki kusema kweli sijawahi kumiliki gari. Wenzangu akina Manifongo akina nani waliingia kwenye game na watu ambao walinikuta katika mziki, umeona au sio? Waliweza kumiliki magari mapema au sio? Umeona, lakini mimi ni msanii ambaye nimesugua, nimekaa na kina Munalavu na kina nani au sio, lakini sijawahi kumiliki gari. Lakini kupitia rais huyu huyu ambaye leo ametutoka, umeona au sio? Ndio hii hapa gari unavyoona natembelea nini na enjoy na marafiki zangu na familia yangu, umeona au sio? Naona kabisa da, kumbe mziki upo hivi hivi na vile. Kwa maana kuna vitu vingi vya kujifunza, umeona, kwa kumuenzi huyu mzee kusema kweli, yani kama mimi na nafasi ambayo natakiwa nitulize akili yangu kabisa, umeona, kama yani si nisemaje kusema kweli mwandishi wangu wa habari, lakini kusema kweli tukumuombea dua rais wetu kama hivyo.
Okay. Ni kitu gani ambacho ulijifunza kutoka kwake kwamba alikuwa hapendi, anakipenda na ni mtu wa design gani?
Kwanza kabisa nilichojifunza, kitu cha kwanza kabisa kwenye tamasha la kwanza ambalo Rais Magufuli anasimama na kucheza mziki wangu, kwanza nilijifunza kitu ambacho niliweza kuvaa nguo zangu nilizoweza kuzivaa pale.
Zilikuwa zinaonyesha tradition ambayo tunaonyesha tamaduni. Umeona? Kwa hiyo tamaduni ndo mziki wetu ambao sisi tunaofanya wa singeli, lakini sisi singeli tunaonyesha watu wanakabwa, watu wanacheza machula, ndio maana unakuta hawatuungi mkono. Lakini kitu nilichojifunza siku ile, rais ameniunga mkono kwa sababu nilionyesha tamaduni ya kwetu ya Tanzania. Kwa maana hiyo hata mziki wangu unatakiwa sasa hivi kuufanya uwe katika tradition, singeli iwe, lakini iwe katika tradition, kwa sababu singeli ni tradition. Tunasema mziki wa Uswahilini, mziki wetu wa Kitanzania, lakini hatuonyeshi mandhari ya Kitanzania, tunaonyesha uhuni wa Kitanzania. Umeona? Kwa maana hiyo kuna vitu vingi sana kusema kweli nimejifunza kwa rais, umeona, na jinsi anavyoishi na watu. Hakuna kitu kingine chochote. Utajiri wa kwanza, unaweza kuwa na mahela manini, lakini utajiri wa kwanza ni watu. Umeona, kama mimi mwenyewe unavyoniona, sio mtu wa majigambo, sio mtu sio wa kusema hivi na vile. Kwa maana hiyo kuna vitu najifunza kutoka kwake, na ndio maana unanikuta naishi uswahilini na watu wote. Umeona, sio mimi azi yangu kusema kweli sio ya kukaa uswahilini huku. Huku kwetu ni kwetu Tandale. Umeona, lakini watu sio wamehama bwana. Kuna wasanii wakubwa watu ambao waliweza kuja huku na kuwekeza. Umeona, au sio? Hata kama hayo masanamu wanaosema tungeweka huku makwao Matandale. Umeona, au sio? Sio Maposa, si wapi, tungekuja kuliweka hapa hapa Tandale kwa nafasi aliyokuwepo nayo. Lakini sisi tunaishi huku Tandale kwa sababu tunajua utajiri wa kwanza ni watu.
Kuna namna yote ambayo umeandaa ya kumuenzi rais wako kwamba iwe ni historia na kumbukumbu ya maisha yako, ama basi imetokea imekuwa, utamkumbuka kwa zawadi alizokuachia?
Hata watu wengi sasa hivi kila mtu anapiga simu, Sholo Mwamba, hebu jitahidi basi kutengeneza hata mziki fulani hivi, umeona, wa kuomboleza. Lakini naona kwangu naona ndio sawa, lakini kwangu naona hiyo sio,
Huwezi, yani haiwezi lipa.
yani haiwezi lipa. Umeona, kwa maana hiyo ni kitu gani nifanye tu ili yani kitu kije kuwa na katika ambacho kitu nikisema, nikisimama siku nasema hii nimefanya hivi, au nafasi yangu imekuwa hivi kwa miundombinu ambayo aliweshaiweka rais wetu.
Okay. Kwa mpaka sasa hivi hujajua ufanye nini kumwomboleza rais.
Yani kusema kweli bado sijajua kitu gani nifanye, ili mradi najua kabisa nikifanya hii kidogo naona labda naridhisha nafsi yangu.
Utaridhisha nafsi yake. Unaona nyimbo tu haiwezi kutosha.
Yani nyimbo bado kusema kweli.
Okay. Kwa hiyo uko kwenye mikakati ya kutafuta kitu ambacho unahisi nitamridhisha rais.
Yani nipo katika mikakati ambayo naweza kuona kabisa hichi nikifanya, umeona, ni vitu ambavyo misingi ambayo rais aliisimamia na mimi nimechukua moja au mbili kwa kumuiga yeye.